Habari, naitwa Dr. Mahaba. Leo nimekusogezea usichomoe ubao muda huu ili mkeo aweze kupata raha zaidi au mpenzi wako aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unafanya mapenzi au unafanya tendo la ndoa. Lakini kabla ya kuendelea na somo hili, soma tangazo letu ili kwa wale waliopo katika ndoa ama kwa mahusiano inawahusu. Ni tangazo ambalo linahusu wale watu waliopo katika ndoa ama mahusiano. Habari, kwa bei ya shilingi 2500 unaweza kujipatia huduma hizi ili kufurahia zaidi tendo la ndoa na kwenda kileleni kupitia huduma zetu. Huduma ya kwanza ni kupata video za style za mapenzi. Huduma ya pili ni kupata ni chombezo ambazo zitaweza kusaidia kuweza kujifunza utundu wa mapenzi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza au muda ambao unatakiwa kuchomoa ubao ni pale kama mpenzi wako baada hajakojoa bado, basi ni vizuri zaidi kutoweza kuchomoa ubao ili mkeo aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo kama mwanamke hajakojoa, basi ni vyema zaidi kutoweza kuchomoa ubao wako ili mpenzi wako aweze kufurahia zaidi wakati anapokuwa na wewe anafanya mapenzi na wewe, au wakati anapokuwa anashiriki na wewe tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unapokuwa unafanya mapenzi kama mpenzi wako baada hajakojoa bado, basi ni vyema zaidi kutoweza kuchomoa ubao ili mpenzi wako aweze kufurahia zaidi na aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki na wewe tendo la ndoa. Soma tangazo letu, jipatie video za style za mapenzi kunusuru ndoa yako ili kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako, na pia utapata huduma ya ushauri. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Na pia jambo la msingi, kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia video za style za mapenzi. Na pia muda ambao hutakiwi kuchomoa ubao ni kama mpenzi wako amekumisi zaidi. Wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha kama mpenzi wako amekumisi, basi usiweze kuchomoa ubao ili mpenzi wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ukifanya hivyo, utamfanya mwenza wako aweze kuenjoy, aweze kupata raha zaidi wakati mnapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua hilo kwamba mpenzi wako kama amekumisi, hutakiwi kuchomoa ubao ili mpenzi wako aendelee kuwa na hamu zaidi na wewe au kuwa na raha zaidi na wewe wakati anapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia stahiki au ni njia mbadala ya kuweza kuitumia ili mpenzi wako aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unaendelea kufanya hivyo ili mpenzi wako aweze kuenjoy zaidi na kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Tangazo, jipatie video za style za mapenzi ili kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako, na pia utapata huduma ya ushauri. Ni cheki WhatsApp kuna namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaweza jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia huduma hiyo. Na pia muda, jambo lingine, kama mpenzi wako anapata utamu zaidi, hautakiwi kuchomoa ubao wako pale mpenzi wako anapokuwa anapata utamu zaidi, kwa sababu ni hali ambayo itamfanya mpenzi wako aweze kufurahia zaidi, kwa sababu usipochomoa ubao unapoona mpenzi wako anapata raha zaidi, basi utamfanya mpenzi wako aweze kunogewa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo au ni njia ambayo unatakiwa kuifanya ili mpenzi wako aweze kuenjoy zaidi na kuweza kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufanya hivyo ili mpenzi wako aweze kuenjoy zaidi na kuweza kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia mbadala au ni njia stahiki ya kuweza kuitumia ili mpenzi wako aweze kufurahia zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufanya hivyo ili mpenzi wako aweze kuenjoy zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Hali hiyo itamfanya mwenza wako aweze kupata raha zaidi pasipo kuchomoa ubao wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha uchomoe ubao unapoona mpenzi wako anapata raha zaidi au anapata utamu zaidi. Na pia usichomoe ubao mpenzi wako anaguna kimahaba. Hakikisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa, hakikisha uchomoi ubao, kwa sababu mpenzi wako anapokuwa anapata raha zaidi inakuwa inamfanya mpenzi wako aweze kuenjoy zaidi na ubao wako. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa usiweze kuchomoa ubao. Hali hiyo itamfanya mwenzi wako kuweza kuenjoy zaidi na kuweza kupata raha zaidi kutokana na utamu ambao anaupata wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hautakiwi kuchomoa ubao wakati unapokuwa unafanya mapenzi ili hali mpenzi wako akiwa anaguna. Kwa hiyo ni wakati ambao hutakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni njia stahiki ya kuweza kuitumia ili mpenzi wako aweze kuenjoy na kuweza kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Tangazo, jipatie video za style za mapenzi ili kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako. Hatua za kujisajili katika channel hii, fuata utaratibu, bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele.
Weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like, bofya kama unahitaji kupata video za sasa za mapenzi, haraka ni cheki WhatsApp, tuma ujumbe wakubwa tu, kuna namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 713728736. Kumbuka, hakikisha mbofya neno subscribe ndio utapata video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama wewe uliopo katika mahusiano, ili uweze kuenjoy zaidi mambo mbalimbali kupitia staili zetu ambazo zitaweza kukusaidia au kupitia video zetu ambazo zitaweza kukusaidia kuweza kutazama video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukupa mbinu au njia ya kuweza kufanya mapenzi na mwenza wako kuweza kufurahia zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza, lakini tafadhali bofya neno subscribe ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali zaidi ya wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Asante.